Mzozo baina ya halmashauri ya bandari ya Mombasa na mabohari ya Auto Port na Portside unazidi kuendelea. Mamia ya wafanyikazi katika mabohari hayo sasa wamejitokeza kuelezea hofu ya kupoteza kazi, huku sasa ikikadiriwa kuwa kuna zaidi ya makonteina 2000 ya mabohari hayo ambayo hayajachukuliwa bandarini.
Mwezi mmoja tangu operesheni kusitishwa katika mabohari ya Auto Port na Portside, hofu ya kupoteza posho sasa imeonekana kutanda miongoni mwa wafanyikazi wa vituo hivyo.
Kazi imesimama, ni kukaa tu. Kwa hivyo hata naona matajiri wanaweza kukasirika wakatufuta kazi kama itaendelea namna hii. Watakubali watu wakule pesa yao bure? Haiwezekani.
You say that you will create over 5,000 jobs per year, and now you are freezing 1,000 job per hour. Now, tunaenda wapi sisi?
Na sio tu madereva ambao wingu hili limegubika. Wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje nao kupitia kwa wakili wao Japheth Asige waliusuta uongozi wa bandari kwa kukiuka agizo la mahakama.
We are appealing to Kenya Ports Authority to respect the rule of law, respect the orders of court.
Ulipoanza ushindani huo, bandari ya Mombasa imeonekana kujaa makonteina ambayo hayajachukuliwa. Wakuu wa mabohari haya wameingia na kutoka kotini si mara moja, kitendawili hiki kikibaki sugu. Na hayo yakijiri, halmashauri ya kutoza ushuru imetangaza kupatikana kwa konteina 16 za sukari iliyopangiwa kukwepa ushuru wa shilingi milioni 28.
Verified so far have been identified as containing sugar which is packed in bags with Kakila Company.
Suala hili bado linavaliwa njuga mahakamani kubaini mkondo kesi hii itakayochukua. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.